Warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina shafina Muhammad ibn Abdillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam, salatan tukhrijni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta al-allamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafwa wal intifa' wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabina Muhammadi sayyidi sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima, amin. Tunaendelea na ilmu ya nahau, kitabu Al-Ajurumiya ma'al Amthila, matnul Ajurumiya, lakini hiyo ma'al amthila nayo pia yaandikwa Al-Ajurumiya ma'al amthila, sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil karimil wahhabi, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu aliyemkarimu, alwahabi, mwingi mno wa kupa. Alhamdulillahil karimi, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu aliyemtukufu, alwahabi, mwingi wa kupa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, na rehema na amani zimshukie bwana wetu Muhammad, almuribi bilhaqi wasawab, mwenye kutamka kwa haki na vilivyo ndivyo. Almuribi, mwenye kutamka bilhaqi wasawab, kwa haki na vilivyo ndivyo. Wala vilivyo ndivyo maana sawa sawa, wasawabi kusubu sawa sawa sawa. Wala alihi wa ashabihi, na juu ya ali zake na swahaba zake, dhawil uquli wal albabi, wenye akili. Ni atfu tafsiri, al uqul ni akili, al albabi ni akili. Amma ba'd, baada la kushatangulia, fahadhihi ajurumiya, hii ni jurumi. Fahadhihi, hii ajurumiya ni jurumi. Mashuhunatun, yenye sifa yake gani? Mashuhunatun, yenye kukusanywa, yenye kujazwa, bikathiratil amthila, wingi wa mifano na wingi wa mifano. Mashuhunatun, yenye kukusanywa, yenye kujaziwa, bikathiratil amthila, wingi wa mifano. Wa aaribiha, pamoja na irabu zake. Ndio maana tusema jurumi ma'al amthila, umeelewa? Nafiatun, jurumi hii ni yenye kunufaisha, ni nati pia. Nafiatun, jurumi hii ni yenye kunufaisha, insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu hala kwa ametukuka. Nafiatun, ni yenye kunufaisha, insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu hala kwa ametukuka. Lilmubtadi, ni yenye kumnufaisha mwanafunzi mwenye kuanza sasa, wa ghairihi, na asiyekuwa mwanafunzi mwenye kuanza sasa. Nitapita tena kwa moja moja ili mpokeaji akaweze kufundisha hivi nsemavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil karimi, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu aliye mkarimu, Alwahabi, mwingi wa kupa, Alwahabi, mwingi wa kupa. Wassalatu wasalam, na rehma na amani, ala Sayyidina Muhammad, zimshukie bwana wetu Muhammad, almuribi bil haqi, mwenye kutamka haki. Mungu ni mwenye kutamka, Mtume Muhammad ni mwenye kuitamka haki, wasawabi, na vilivyo ndivyo vilivyo sawa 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 jamani. Wassalatu wasalam, na rehma na amani, ala sayyidina, zimshukie bwana wetu Muhammad, almuribi, Muhammad mwenye kutamka, bil haki, anayetamka haki, mtume hatamki urongo, wasawabi, na vilivyo ndivyo. Wa ala alihi wa ashabihi, na juu ali zake na swahaba zake, dhawil uquli wal albabi, wenye akili sawa. Amma baad, ama baada alikwishatangulia, fahadhihi, kitabu hiki, ajurumia, ni jurumi. Fahadhihi, makaratasi haya niliyoyashika, ajurumiyatu, ni jurumi. Mashuhunatun, sifa ya jurumio, yenye kukusanywa, bikathiratil amthila, wingi wa mfano, wa aribia, wingi wa mifano, wa aribiha, na irabu zake. Nafiatun, pia jurumi hii ni yenye kunufaisha, Insha Allahu taala ni yenye kumnufaisha endapo akitaka Mungu unufaike, lakini Allahumma janna minhum, ni yenye kumnufaisha lilmubtadi, mwenye kuanza sasa kusoma, wa ghairihi, na asiyekuwa mwenye kuanza sasa. Hasa ni cha ajabu ya ambaye haya una miaka 5 waijua Jurumi, lakini soma ilmu ndio inavyotakikana. Mimi leo nikikuta mwalimu anayefundisha risala tano nitaenda soma, sitadharau. Wewe unaidharau, si ahlul ilmi. Ahlul ilmi wako hivyo. Si tumesoma na makundi mangapi? Sijui mwana, sitaki kusema. Wala hadhihi al-ajurumia, na ni juu ya jurumi hii hii. Wala hadhihi al-ajurumia, na ni juu ya jurumi hii hii. Sheikh asema kana ibtidai, ndo kulikuwa kuanza kwangu. Kana ibtidai, ndo kulikuwa kuanza kwangu, fi dirasati ilmi nahwi, katika kusoma ilmu ya nahwi. Kana ibtidai wala hadhihi al-ajurumia, na ni juu ya jurumi hii hii. Kana ibtidai, kulikuwa kuanza kwangu, fi dirasati ilmi nahwi, katika kusoma darasa ya ilmu ya au kusoma ilmu ya nahau. Sheikh asema kaanza kitabu hiki hiki inda al-alimi rabbani, mbele za mwanazuoni mlezi wangu Asheikh Ayub, Sheikh Ayuba bin Khamisi, nafana Allahu bibarakatihi, atunufaishe Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, amina, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Nafana Allahu bibarakatihi, atunufaishe Mwenyezi Mungu kwa baraka zake, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Sawa. Wakana ibtidau darsi fi hadha alkitab, na kulikuwa kuanza kwangu kusoma katika kitabu hiki, fi huo meela vizuri, tarehe hiyo tarehe 16 Dhilhijja mfunguo 3 mwaka 1347 Hijiria. Wale wenye kugugo wakigugo wataona katika miaka hii ya miladia ni mwaka 1900 na ngapi, mtajua. Sawa. Wa hadha awanu shuru'i, na huu ndio muda wa kuingilia fil maksud, katika makusudiwa. Wakana ibtidau darsi, na kulikuwa kuanza kwangu kusoma, fi hadha alkitabi, katika kitabu hiki, fi, katika mwezi tarehe hiyo tarehe 16 Dhilhijja mwaka 1347 Hijiria. Wa hadha awanu shuru, na huu ndio muda wa kuingilia fil maksudi, katika makusudiwa. Biaunillahi, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, dhil judi, mwenye ukarimu. Biaunillahi, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, dhul judi, mwenye ukarimu. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie. Qala almuallif, amesema mtunzi, alkalamu huwa lafdhu, maneno yo maneno, huwa lafdhu yo ni tamko. Alkalamu maneno, huwa lafdhu yo hayo maneno, allafdhu ni tamko. Na hau zaidi ni mfano wa zaidi. Almurakabu yenye kupandanishwa. Na hau ghulami zaidi, mfano wa ghulamu zaidi. Kwa hiyo alkalamu huwa lafdhul murakab, maneno shati iwe ni tamko kisha lililopandanishwa. Sawa. Sifa ya tatu almufidu, lenye kufidisha. Ya pili hiyo almufidu, yenye kufidisha. Alkalamu huwa lafdhu, kwanza ni tamko, tamko liwe na sifa almurakabu, kisha liwe na sifa almufidu, kisha liwe na sifa nyingine bilwadhi, pia limewekwa kwa mweko wa Kiarabu. Mwanaelewa? Lakini alkalamu maneno, huwa lafdhu, hayo maneno ni tamko. Na hau zaidin, mfano zaidin umetamka hivi ni maneno hayo, lakini almurakabu bado yaongezewe, ni yenye kupandanishwa. Na ughulami zaidi, mfano wa mtoto wa Zaidi, kijana wa Zaidi, yamefidishwa hapo kwa idhafa. Sawa, yamepandanishwa kwa idhafa hapo. Sawa. Almufidu yenye kufidisha. Na hau kama zaidun, mfano kama zaidun wa zaidun kaimun. Kama zaidun ni fiili na fa'il, zaidun kaimun ni mubtada na habari. Sawa jamani, bado bilwadhi pia yawe yamewekwa kwa mweko wa Kiarabu, si ya Kidigo, si ya Kizigua, si ya Kimakonde, aila arabii, kwa mweko wa Kiarabu. Wa aksamuhu thalathatun, na mafungu yake ni matatu. Wa aksamuhu thalathatun, na mafungu yake ni matatu. Ismun, la kwanza ni jina. Na hau zaidin, mfano wa Zedi. Wa filun, fungu la pili la maneno ni fili. Na hau dharaba. Wa harfun, fungu la tatu na harfu. Jaa limana, harufu ambayo imekuja kwa maana, sio harufu yoyote tu. Sawa. Wa aksamuhu, na mafungu ya maneno, thalathatun ni matatu. Ismun wa filun wa harfun jaa limana. Ismu nini jina, na hau zaidin. Fili ni na hau dharaba.
Wa harfun jalimana nahau hal wa fi wa lam. Hal mimaniha al-istifham wa fi mimaniha adh-dharfiyya wa lam an-nafyu, sawa, wal jazmu wa qalbi. Twende. Faliksmu yankasimu thalathat aksam, na jina nalo kama alivyokuwa maneno yana mafungu matatu, na jina nalo pia lina mafungu matatu, na fiili nayo pia ina mafungu matatu, na harfu nayo pia ina mafungu matatu. Simwanaelewa? Lakini wote ni tatu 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 tatu, sawa. Haya, falismu yankasimu thalathata aksam, ismu jina linagawanyika au litagawika mafungu matatu. Ismu mudhaharu, jina lenye kudhihiri, na hau zaidin wa amri. Wasmu mudhmaru, na jina lenye dhamiri, jina dhamiri, na hau ana wa anta. Falismu thalatha yankasimu thalathata aksam, ismu mudhaharu, jina lenye kudhihiri liko wazi, alitaki alama kama vile mzee. Wasmu mudhmar, na ismu dhamiri, jina ambalo ni dhamiri, sawa, na hau ana wa anta. Wasmu mubham, na jina lenye kutatiza, lenye kutatiza, lenye kufitamana, na hau hadha wa hadhihi wa haulai. Twaelewana? Lakini haya, walfilu nayo yankasimu thalathat aksami aidha, inagawanyika mafungu matatu vile vile. Madhin, hiyo madhin asili yake ni madhiyun, madhiyun, mwanaelewa? Lakini ye nahau dharaba wa mudhariun nahau yadhribu wa amrun nahau idrib, mfano wa idrib. Walfilu yankasimu thalathata aksamin aidha, na fili inagawika mafungu matatu vile vile. Madhin ambao ni madhiyun nahau dharaba, wa mudhariun nahau yadhribu, wa amrun nahau idrib, mfano wa idrib. Wala harfu, tumalizie harfu tu tuishile, tusende sana. Wala harfu yankasimu thalathata aksamin aidha, na harfu itagawika mafungu matatu vile vile. Wala harfu yankasimu, na harfu itagawanyika thalathata aksamin aidha, mafungu matatu vile vile. Kuna harfu mukhtasun bil asma, kuna harfu inayohusika kwa majina, kuna harfu inahusika kwa majina na haufi, mfano wa fi. Wa harfu mukhtasun bil af'al, na kuna harfu inahusika kwa mafili na haulam, mfano wa lam. Kuna harfu mukhtasun bil asma, hiyo inafanya kazi kwenye majina tu, ni harfu za jari kina fi. Wa harfu mukhtasun bil af'al, kuna harfu inahusika na mafili kama vile lam, jawazi mzile na nawasibi, sawa. Wa harfu mushtarakun bainahuma, na kuna harfu ni mushtaraku, ismul mafuli ni yenye kushirikianwa, sio yenye kushirikiana, yenye kushirikiwanwa, yenye kushirikianwa, inashirikianwa bainahuma, kati ya maismu na kati ya mafili, sawa. Na hau hal, hal zaidun kaimun, hal kama zaidun, vyote vinawezekana, sawa. Kwa tutakujaanza falismu yurafu bil khafdh kuanzia hapa, maanake tungeendelea, lakini hali ya umeme inatusumbua. Jana usiku yatushika umeme, asubuhi yatushika vyombo vyetu havina umeme. Basi ili mradi tumsimameni hapo. Wallahu a'lam bisawab, walhamdulillahi rabbil alamin.